Ya kufanana na ikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndugu yangu yoyote ambaye wamenifunga pamoja naye ili tufanane, ili tufanane, leo nakataa kufananishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sitafanana nao, ila wao watafanana na mimi, kwa sababu leo nataka nifanane na mashujaa wa imani, wa imani, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, alivyo baba ndivyo watakavyokuwa na watoto wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya ukoo, ya ukoo ambayo inatufananisha iniachie, iniachie. Sema power, sema moto, sema wapigwe, wapigwe wachawi ambao wameniwekea vizuizi, vizuizi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nainua mkono, nainua mkono, ishara ya upanga, ya upanga yoyote, yoyote ambaye amefunga hatua zangu, ulimwengu wa roho akatike na mfyeka, na mfyeka kwa jina la Yesu. Mchawi yoyote fyeka, fyekwa kwa damu ya Yesu. Nakataa, nakataa majira haya, naita moto, naita moto. Kila mlango uliofungwa unafunguka, unafunguka kwa jina la Yesu. Kila mlango uliofungwa unafunguka kwa jina la Yesu. Ile roho ya umasikini ambayo imetawala kwenye ukoo wetu, gereza waliotuweka kwa pamoja, leo naita nguvu za Mungu zifanye njia, zifanye njia ambayo mimi nitapita na ndugu zangu watapita. Mchukue mtoto haraka. Unaona kinachotokea? Msogeze hapo mbele. Kuna vitu vinaenda kuhappen. Nyinyi wa media mwe makiatu na watu wanaofunguka. Msogeze hapa. Kuna moto unapita, kuna moto unapita. Kuna moto unapita, kuna moto unapita. Afadhali mmewahi mtoto. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Inua mikono. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Roho ya kufanana, ya kufanana na ikataa, na ikataa, na ikataa. Hiyo mizimu, hiyo mizimu ambayo inatulinda, inatulinda, inatufananisha, ituachie. Sema power, sema power, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa kufananishwa, kufananishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa kwa damu ya Yesu. Sema power, sema moto, sema power, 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 power. Kuna mtu anatoka, ita power, power, ita power. Kuna mtu anatoka, kuna mtu anatoka, kuna mtu anatoka, kuna mtu anatoka. Ray, ita power, ita moto, moto. Yes, yay, yay, hey, msaidie huyu. Mighty, mighty, pray. Rabosa, rabosa, rabosa. May, power, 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 power. Ita power, ita power, ita power, ita power, ita power, ita power, ita power. Naona kutoka, naona kutoka. Power, power. Msogeze hapo. Jesus. Tunaenda kuita tena power. Tunaenda kuita moto tena. Msogeze hapo. Muwe makini, muwe makini. Kuna kitu kinatokea. Mimi nikihubiri, uwe na uhakika hicho kitu kipo. Si mimi, ni Roho Bwana yuko ndani, anataka kudhihirisha. Watu wamezuiliwa. Unaposema power, ulimwengu wa roho kuna hawezi kuvumilia. Sema power, sema power, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema sura. Yes. Ita power, ita power, ita power. Yeah, yeah, yeah. Ita power. May, yeah, power, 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 power. Ita, ita power, ita moto. Hiyo ni nguvu, ni nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ita power, ita power, ita power, ita power, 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 ita power, ita power, ita power, ita nguvu, ita nguvu. Ramasakatai manta bragadia, ita power, ita power, ita power, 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 power. Hey, ita power, ita, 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 ita moto, ita power, power, power. Kunatoka, unatoka, unatoka, unatoka. Huyo shangazi yako mchawi, huyo bibi yako, huyo shangazi, huyo baba mdogo, huyo mjomba, ita power, Ita power, ita power, ita power. Kuna mwanamke unasikia kizunguzungu, ita, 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 ita power, power, might, power, power, power. Funguka, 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 wherever you are, funguka kwa jina la Yesu. Ita power, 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 moto, power, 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 power. Hiyo roho ya kizunguzungu ikuachie, ikuachie. Ita power, ita, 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 ita. Yes, yes, yes. Yeah, huyo msaidie huyo. Yes, yes, yes. Play, play. Usiangalie wanaofunguliwa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, yes, yes. Power, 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 power. Moto, right, shababu, mesa, ramasaita, ramasaita. Ita, ita, ita. Mchukue mtoto huyo. Ita, ita. Huyu msaidie huyu. Yes, yes. Huyu mwingine huyu huko. Mchukue mtoto. Mwingine huyu huko. Mshike huyo. Ita power, ita power, ita power, ita power, ita power, ita power, ita power. Power, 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 power. Hey, play, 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 play. Kwa jina la Yesu. Omba, omba. Ipo nguvu inatembea. Ipo nguvu inatembea. Ipo nguvu, ipo nguvu. Ipo nguvu, ipo nguvu. Ipo nguvu, ipo nguvu. Hiyo nguvu, nguvu, nguvu. Yo! Rabashakata. Menta plakatia. Menta plakatia. Kila mpaka unakuachia. Kila mpaka, kila mpaka, kila mpaka unakuachia. Wakuachia uvuke. Wakuachia uvuke. Ita power, ita power, ita power, pa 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 pa. Play. Ramasaita, ramasaita. Ita power, ita power. Usichoke, usichoke. Unapojiona huna nguvu, ndio unapita, ndio unapita, ndio unapita. Raisataka, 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 raisataka. Mtu wa maiki mwingine sio yuko wapi? Ita power, ita power, ita power. Hii maacha uzembe. Ita power, ita power, ita power, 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 power. Play, play. Ita moto, power, power, power. Huo moto unapita. Mapepo, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Mapepo, piga kelele, piga kelele. Raita, maisabo, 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 maisabo. Kwa damu ya Yesu, ita power kwenye mipaka, kwenye mipaka. Ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Power, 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 power. Nisikilize. Jesus. Inua mikono. Sema Bwana Yesu, asante. Taish. Naiona nguvu ya Mungu sasa. Naiona nguvu ya Mungu sasa. I see the power of God. Naiona nguvu ya Mungu. Inua mikono, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Hakuna mpaka. Hakuna mpaka ulimwengu wa roho utakaonizuia. Hakuna mpaka. Hakuna mpaka ulimwengu wa roho utakaonizuia. Kila mpaka niliowekewa mimi pamoja na watoto wangu, mimi pamoja na familia yangu, hiyo mipaka inaachia. Mipaka kwenye elimu ya watoto inaachia. Mipaka kwenye uzao, mipaka inaachia, inaachia, inaachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo mipaka. Omba. Kuna mtu naona anamshambulia macho, wanamshambulia macho. Hata ukiona ukungu, endelea kuomba. Hii ni ishara ya kwamba mbele yako kulikuwa na hatari, kulikuwa na hatari. Naiona nguvu ya Mungu sasa. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kila mipaka walioniwekea inaniachia, kila mipaka inaniachia. Hizo roho ambazo usiku wanazituma kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, ili kuweka mipaka, zinaniachia, zinaniachia. Hiyo mipaka, hiyo mipaka inaniachia, inaniachia. Hayo majoka ya kuzimu, ya kuzimu ambayo yananizuia kuendelea mbele, kuendelea mbele, naita moto. Huo uchawi nyumbani kwa bibi na babu, huo uchawi uliowatesa wazazi wangu, wazazi wangu, ambao unavuka kuja kwangu, kuja kwangu, upigwe, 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 upigwe. Huo uchawi unapigwa, unapigwa. Uchawi unaofuatilia kizazi, moto, power, moto, power, moto, power, moto, power, kwa jina la Yesu. Huo uchawi unaharibiwa, unaharibiwa by force, by power, by force, by power. Kwa nguvu hakuna atakaye.
Shinda hao wachawi, imeandikwa watashindana lakini hawatashinda. Naita moto, naita moto, moto wa kuwateketeza, moto ulao, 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 moto power, moto power, moto power, moto power.
Mmeferi watu wa maiki. Oh Jesus. Kamata tumbo. Kamata tumbo.
Lakini nashindwa.
Jesus.
Nashindwa.
Sema Bwana Yesu. Kila mipaka niliyowekewa kwa njia ya vyakula, kwa njia ya vyakula,
kila mipaka, kila mipaka niliyowekewa kwa njia ya vyakula ambavyo usiku wamenilisha kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto, hiyo mipaka, maagano yaliyofanyika kwa njia ya chakula yananiachia. Maagano yaliyofanyika kwa njia ya chakula yananiachia, yananiachia. Chakula chochote cha kipepo, cha kipepo, cha kipepo, sema naita moto, naita moto. Agano lililofanyika kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula, niachie hiyo mipaka iliyofanyika kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula. Sema power, sema power, power, power kwa damu ya Yesu. Chakula chochote walichonilisha natapika, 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 natapika. Chakula chochote kilichofanyika kwa agano. Kuna watu mtatapika. Sema chakula chochote kilichofanyika kwa agano natapika, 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 natapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo nyama walizonilisha, hizo juisi za kipepo walizonilisha,
unaona huyo anatapika. Nataka imani, nataka imani. Kuna mwingine anajisikia kichefuchefu. Shika tumbo, shika tumbo,
shika tumbo. Sema kila chakula walichonilisha.
Kuna mwanamke umelishwa chakula hizi siku mbili, umeota huko nyumbani.
Sema Bwana Yesu, kila chakula walichonilisha, walichonilisha kinatoka, kinatoka. Hicho chakula ambacho kimefanya agano ndani ya tumbo, kimefanya agano, agano, moto power, moto power, moto power, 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 power. Hicho chakula kinatoka. Kila agano la chakula linaniachia, linaniachia. Kila agano, kila agano, kila agano la chakula, la chakula, toka, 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 toka. Roho inayozuia kichefuchefu, niachie, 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 niachie kwa damu ya Yesu. Kila chakula, kila chakula walichonilisha.
Bado nasikia kitu kitoke. Oh, na maita pa. Nasikia kuna kitu inatakiwa kitoke. Shika tena tumbo. Kuna mtu wakati naomba unasikia kabisa tumbo limekuwa zito ghafla. Ni maagano. Na ndivyo mnavyolishwa upande wa mama yako mzazi, akiwemo na yeye pia nakula vyakula. Nasikia ndani. Omba tena. Nasikia Mungu anasema omba tena. Ukiona Mungu anasisitiza kuomba kwenye eneo fulani, maana yake hatujamaliza. Hawezi akaruhusu kipengele fulani tuame kama hatujamaliza. Kama huyu ambavyo anatapika, kuna vitu, kuna mtu nasikia unakula vyakula na unaota ndoto za misituni mara nyingi, mara nyingi kwenye miti, mara nyingi. Shika tumbo, maana nasikia kwa njia ya chakula ndio wanamaliza nguvu. Kwa njia ya chakula wanamaliza nguvu ya maombi. Kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula. Something is happening. Kuna kitu kinaenda kutokea sasa. Shika tumbo, sema Bwana Yesu, roho chafu ambayo imekuwa na mama yangu, na mama yangu kwa njia ya vyakula, ya vyakula, hiyo roho ambayo inaniwinda na mimi pia, na mimi pia, kwa jina la Yesu, majira haya nakataa, nakataa hivyo vyakula, hivyo vyakula ambavyo nimelishwa kwenye ndoto, kwenye ndoto, Ambavyo vinafanya kazi kunimaliza nguvu ya maombi. Unaona, kuna mtu nasikia mishipa yako ina kaza ya kichwa. Tamka kwa imani,
sema hivyo vyakula ambavyo nimelishwa kwenye ndoto kwa lengo la kunimaliza nguvu ya utumishi, nguvu ya utumishi, nguvu ya utumishi. Kila chakula ambacho kimefanyika agano leo kinaniachia, kinaniachia, kinatoka, kinatoka, kinatoka. Moto power, moto power, moto power, moto power, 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 power. Sema tumbo langu lishike moto, lishike moto kwa jina la Yesu. Chochote
walichonilisha kwa siri, kwa siri, hizo ndoto za porini kwenye miti, ndoto za kula vyakula,
chakula chochote ambacho kilifanyika agano, ambacho kilifanyika agano, agano kimeharibu maisha yangu, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, yoyote aliandaa, yoyote aliandaa ili kunidhuru, hilo agano linavunjika, hilo agano linavunjika, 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 hilo agano linavunjika. Haya, vunja hilo agano, sema navunja hilo agano, agano la chakula nalivunja, nalivunja, vunja, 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 ongeza bidii, ongeza nguvu, raitakatai manta bragadia, manto bragadia, vunja agano la chakula ambalo limefanywa kwenye maisha yako, livunje, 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 teketeza, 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 wherever you are, play, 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 teketeza, teketeza hilo agano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, teketeza agano la chakula, iwe kwako, iwe kwa watoto, iwe kwenye familia. Hayo maagano yaliyobeba magonjwa katika jina la Yesu, magonjwa yanayoweka mipaka, kila ukipata fedha zinaishia kwenye magonjwa. Hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano linavunjika, linavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila agano, every covenant, every covenant, kila agano, mighty brakatia, mighty brakatia, mighty brakatia, na achilia moto kwa jina la Yesu, kila agano linavunjika.
Sema Bwana Yesu, asante kwa neema hii, asante kwa jioni hii. Sasa nimevuka mpaka, mipaka, mipaka, ninachola mpaka ambao wachawi hawatapita, matatizo hayatavuka. Nachola mpaka kwa ajili yangu na familia yangu, nachola mpaka kwa ajili yangu na huduma yetu, nachola mpaka kwa ajili yangu na mchungaji na familia yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nachola mpaka, wachawi hamtapita, hamtapita, na wapiga upofu, na wapiga upofu. Nachola mpaka, nachola mpaka kwa jina la Yesu, mpaka ambao magonjwa yao hayatapita, hayatapita, laana zao hazitapita, hazitapita kwa jina la Yesu, mabaya yao hayatakaribia familia yangu. Nachola mpaka, nachola mpaka, nachola mpaka, nachola mpaka. Hey, kwenye mpaka naandika marufuku, magonjwa, laana, mauti, orabosai, orabosata. Chola mpaka, chola mpaka, chola mpaka, chola mpaka. Kwa imani tamka, hakuna mchawi atapita, hakuna mchawi atapita, hakuna mchawi atapita. Chola mpaka, chola mpaka, iwe kwenye familia, iwe juu yako mwenyewe, iwe kwenye huduma. Chola mpaka, chola mpaka. Oh, ni maombi ya kinabii, prophetic prayer. Chola mpaka, chola mpaka katika jina la Yesu Kristo. Chola mpaka. Unaweza kuwa unatembea alafu unachora mpaka ya kwamba mauti hautapita hapa, magonjwa hayatapita, uchawi hautapita, hautapita. Raitakatopa, raitakatopa, mentafrekotia ya breketai. Chola mpaka, chola mpaka. Wanaokuletea mauti mwezi huu wa saba, waliosema avuki mwaka, chola mpaka watakapopita ovrapatita. Maombi yanatangulia. Chola mpaka, chola mpaka katika jina la Yesu. Chola mpaka, chola mpaka, chola mpaka, chola mpaka, chola mpaka kwa damu ya Yesu Kristo. Chola mpaka, chola mpaka. Wewe usiombe kichofu. Chola mpaka, chola mpaka katika jina la Yesu. Mpaka ambao wachawi hawawezi wakapita, hawawezi wakapita. Mauti haitapita kwa watoto wako. Chola mpaka, wataje majina watoto. Chola mpaka. Huu mwezi wa saba wako walioandikiwa mauti, wewe chola mpaka ya kwamba hawatapita, hawatapita. Wanaotaka kuvunja ndoa, wanaotaka kuharibu biashara, wanaotaka kuleta magonjwa hawatapita. Chola mpaka, chola mpaka, chola mpaka kwa jina
la Yesu. Huo mpaka hakuna mchawi atavuka, maana unafunga, unafunga, unafunga. Juhudi zao hazitaleta matokeo. Chora mpaka, omba kwa imani, play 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 play, ola basakatai manta pragatia. Chora mpaka, chora mpaka, chora mpaka. Taja watoto wako, chora mpaka. Mchawi yoyote, wherever you are, receive, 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 receive it, receive it. Chora mpaka katika jina la Yesu. Chora mpaka. Huyo mchawi anayevuka mipaka kuleta magonjwa kwenye familia yako, huyo mchawi anayevuka mipaka kuleta uharibifu, kuleta mafarakano, kuleta mauti, hatavuka. Chora mpaka, chora mpaka kwa jina la Yesu. Omba kwa imani, chora mpaka. Biblia inasema lolote mtakalofunga litafungwa. Chora mpaka ya kwamba hawatapita, hawatapita, hawatapita. Wale wa kijijini hawatapita, hata wachawi wa mjini hawatapita. Chora mpaka, chora mpaka. Taja watoto wako, taja watoto wako, chora mpaka. Power kwa jina la Yesu. Chora mpaka, chora mpaka. Usiombe kichovu, usiombe kichovu. Chora mpaka. Ukishabomoa jenga. Tumebomoa nguvu zao, jenga mpaka, chora mpaka ya kwamba hapa hawatapita, hawatapita. Awe ni bibi mzaa baba, awe ni bibi mzaa mama, bragatia, hata kama ni wachawi ambao ni damu yako hawatapita. Chora mpaka, chora mpaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ipo nguvu kwenye maombi ya mtu anayeamini, ipo nguvu, ipo nguvu. Chora mpaka. Wamekuandikia mauti mwezi wa 7, walipochora ajali, wewe chora mpaka, andika marufuku, andika marufuku, hamna matatizo yatakayotokea. Chora mpaka, chora mpaka. Hao wachawi wanaokuja nyumbani kwako, chora mpaka, hawataingia, hawataingia, hawataingia. Rakatakaka mensa brakata ya baba bi, chora mpaka na itantisho, na itantisho kwa damu ya Yesu. Chora mpaka ambao matatizo hayatapita. Usiombe kizembe, usimwangalie jirani yako, usimwangalie jirani yako. Ni maombi ya vita, ni maombi ya vita. Chora mpaka, chora mpaka, chora mpaka, chora mpaka katika jina la Yesu. Chora mpaka, mpaka, andika na chora mstari, pita pita, sema na chora mstari ambao hawatavuka, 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 hawatavuka. Hata mizimu ya ukoo haitavuka katika jina la Yesu. Chora mpaka kwenye huduma, hawataleta mauti, hakuna mshirika atakayekufa, iwe kwenye familia, kwenye koo zetu. Chora mpaka, chora mpaka. Kai, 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 kai. Omba kwa bidii. Oh rabosakapa. Oh mantapreketia. Oh mantapreketia. Omba kwa bidii. Chora mpaka, chora mpaka kwa damu ya Yesu. Popote ulipo, chora mpaka, chora mpaka. Unavyotamka ndivyo inavyokuwa. Anasema mkiomba aminini imekuwa. Wakija kwenye mipaka wakutane na moto. Wakija kwenye mipaka wakutane na moto. Moto, moto. Wakutane na moto kwa jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa Waebrania 12:29, Mungu wetu ni moto nao. Chora mpaka, chora mpaka, chora mpaka. Wanaokuja kukupa usingizi wa kiroho ili ushindwe kuomba, chora mpaka, chora mpaka. Wewe ni mtu wa vita, ni mtu wa vita, ni mtu wa vita kwa damu ya Yesu. Daudi anasema unaifundisha mikono yangu vita. Chora mpaka. Mighty brakatai oshatapata mentaraporia igaramasaitapa. Chora mpaka kwa jina la Yesu. Nani analoga familia yako? Chora mpaka. Nani analoga watoto wasifaulu masomo? Chora mpaka, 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 mpaka. Chora mipaka. Rakskata, rakskata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vizuri, omba kishujaa, omba kwa imani kwa damu ya Yesu. Omba, play, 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 play. Hey!
Sikusikii kwenye ulimwengu wa roho. Sikusikii spiritual realm. Sikusikii, sikusikii. Sikusikii, sikusikii.
Chora mipaka, chora mipaka, chora mipaka, chora mipaka katika jina la Yesu Kristo. Chora mipaka, chora mipaka kwa damu ya Yesu Kristo. Chora mipaka, chora mipaka, chora mipaka, chora mipaka kwa damu ya Yesu. Vile unavyoamini ndivyo inavyokuwa, vile unavyoamini ndivyo inavyokuwa. Chora mipaka, chora mipaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Might. Maombi ya cheni. Shikana mikono. Watano watano, panga mstari kurudi nyuma. Watano watano. Na mnielewe. Wale wa katikati wamenielewa. Mnaniangalia huku, mnapanga kurudi nyuma. Watano watano. Ukiona umezidi wa sita, achia mkono, rudi nyuma. Nasikia maombi ya cheni. Covenant prayer. Maombi ya kiagano. Ukiwa unaomba na mimi, kataa uchovu. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho naogopa ni kutoka kwenye maombi nimeigiza.
Kwenye maombi unatakiwa utoke ukiwa na uhakika kwamba nimeomba. Yapo maeneo ya kuigiza, sio eneo la maombi. Ukiigiza eneo la vita haurudi nyumbani salama, adui atakupiga. Eneo la vita fanya. Biblia inasema ufanye kwa 100%. Fanya kama hutafanya kesho. Eneo la maombi sio eneo la mchezo, ni eneo la kuwa serious. Sasa unapoomba, kitu ambacho wengi hawajui, unapokuwa mzembe, Biblia inasema pepo amtokapo mtu anatafuta mahali pa kuingia. Kwa kuna watu kwenye maombi huwa wanatoka wamefungwa, ili hali wamekuja hawajafungwa. So ili usifungwe lazima ufanye kihodari, ufanye kishujaa, ukatae, kwa sababu mapepo haya ulimwengu wa roho wa mwili hamyaoni, lakini ulimwengu wa roho yapo. Ikitoka pepo anasema watatafuta mahali pa kuingia, wakikosa wanasema nitairudia nyumba. Kwa kwenye maombi usikubali mwili wako uwe nyumba ya mapepo. Yaani we omba, unapoomba unashika moto, maana yake hata mapepo yakija, pepo akai kwenye moto. Ni kama nyoka shambani. Shamba ambalo limewashwa kiberiti, limepigwa moto, hakuna nyoka atakaa hapo. Watatafuta mashimo hata kama yako mbali. Ndio unatakiwa kwenye maombi uwe hivyo. Omba mpaka wachawi watafute mahali pa kujificha hata kama ni mbali. Saa hii ukute wamefika hadi Makete, wanasema mjini kumewaka moto. Yaani wasiwe na mahali pa karibu na wewe, wakimbilie mbali, wajue tulipokanyaga sio mahali penyewe, sio mahali sahihi. Iwe ni kwa watoto wako, kwa maombi ya imani hii, hata nyumbani kwako kuna shika moto. Ukiwa kwenye maombi ukaomba kwa imani, chochote kinachokuhusu, chochote unachomiliki kinashika moto. Kwa eneo la maombi usiigize, fanya. Usiigize, fanya. Na adui asikuletee mawazo kwamba unaweza ukavamiwa kwa njia ya mawazo, kwamba mbona muda huu nilitakiwa nisiweko hapa. Nisikilize, inawezekana unapotaka kuwepo ndio penye hatari. Mtu mmoja walimwambia twende kwenye maombi sana, nafanya biashara, nitakujaga siku nyingine, kumbe ndiye anaenda kufa kwa ajali. Yaani muda wa maombi, mimi hata nyumbani napigaga makofi mtu akikaa kizembe, sipendi. Napenda tukiwa tunaomba, nikikuangalia nione huyu askari wa Bwana, nione huyu ni shujaa mwenzangu, inatia moyo. Lazima uwe shujaa, simama kikakamavu. Hakuna anayejua kuomba, ila wako waliotia nia kuomba, ambao Roho Mtakatifu anawasaidia kuomba. Kwa hata ukisema, shetani akisema hujui kuomba, mwambie nimetia nia. Hakuna anayejua, ila tunapotia nia, manake Roho Mtakatifu anayejua anakuja anapoona nia ya kuomba. Ndio maana hata ukiona unaishiwa maneno, wewe tamkaga tu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni fimbo, ni silaha. Sema Bwana Yesu, tumeshikana mikono, ni ishara ya agano ya kwamba wachawi hawapiti, hawapiti, hawapiti. Tumeshikana mikono, ni ishara ya agano ya kwamba wachawi hawapiti, hawapiti. Isaya 31 imeandikwa, tutawaka pamoja wala hapana atakayetuzima. E Bwana Yesu, majira haya, majira haya, mkono wa mwenzangu ukipoa moto, wa kwangu uwe na moto, uwe na moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkono wa mwenzangu ukipoa moto, ukipoa moto, wa kwangu uwe na moto, uwe na moto, kwa jina la Yesu. Majira haya ni majira, ni majira ya agano, ya agano, ya agano, kwa maana imeandikwa Isaya 1:31, 31, 31, na mtu hodari atakuwa kama makumbi na kazi yake kama cheche ya moto, nao watawaka pamoja, wala hapana atakaye wazima, atakaye wazima. Hatutazimika kwa jina la Yesu. Haya ni maombi ya kiagano. Hakuna mchawi atakayepita, atakayepita, atakayepita. Sema moto, sema power, sema moto, sema power, sema moto, sema power. Hawatapita, hawatapita. Tunakataa, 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 tunapatana kwa pamoja. Power, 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 kwa
Jina la Yesu. Hawatapita kwenye familia zetu, hawatapita kwenye huduma, hawatapita kwenye koo zetu, hawatapita, hawatapita wachawi. Haya ni maombi ya kiagano, ni maombi ya kiagano, covenant prayer. Tunaita moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawatapita, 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 hawatapita kwa jina la Yesu. Mwaka huu hawatapita, mwaka ujao na miaka yote, mwezi huu wa saba hawatapita na mauti, hawatapita na magonjwa. Mwezi wa nane hawatapita na mauti, hawatapita na magonjwa. Mwezi wa tisa hawatapita na mauti, hawatapita na magonjwa. Mwezi wa 10 hawatapita na mauti, hawatapita na magonjwa. Mwezi wa 11 hawatapita na mauti, hawatapita na magonjwa. Mwezi wa 12 hawatapita na mauti, hawatapita na magonjwa. Wapige upofu, hawatatangulia mbele yetu. Wachawi wawe nyuma siku zote, hawatatangulia kwa jina la Yesu. Mbele yetu anatangulia Roho wa Bwana, anatangulia Yesu mwenyewe kwa jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa Kutoka 23:20, malaika watatangulia mbele yetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Power, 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 power. Tunawarudisha nyuma wachawi wote kwa jina la Yesu, hawatatangulia mbele yetu kwa damu ya Yesu.
Shika mikono tena, inua mikono juu wote. Shika ukiwa umemshika mwenzio, inua mkono. Sema mikono hii ni ukuta wa moto. Nataka sauti ipaze. Sema mikono hii ni ukuta wa moto. Sema mikono hii ni ukuta wa moto ambayo hakuna mchawi atapita,
ambao hakuna uchawi utapita. Mikono hii ni ukuta wa moto, wa moto. Watakapotaka kuleta mauti watakufa, watakapotaka kuleta magonjwa watalazwa kwa jina la Yesu. Chochote hakitapita. Mikono hii ni ishara ya moto ulimwengu roho. Mikono hii ni ishara ya moto ulimwengu roho. Ulimwengu roho, tunatembea
kwenye moto, kwenye moto, kwenye moto.
Fire, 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 fire.
Sema moto nyuma yetu, moto mbele yetu, kwa maana imeandikwa, Mungu wetu ni moto lao, ni moto lao. Mikono hii ni ishara ya ukuta wa moto. Asante Bwana kwa sababu mikono hii ni ishara ya ukuta wa moto kwa jina la Yesu.